Yes. Bwana, wanakwambia mapenzi pasipo wivu basi amini kwamba penzi limekufa. Hao ni wataalamu jamani, wala si maneno yangu. Kwa hivyo wanafamilia wa Bongo Media, msije mkanijia juu kwamba hicho si kigezo. Moja kwa moja nimeweza kukoti huko kwa motivator speaker, kwa hivyo moja kwa moja nikasema niweze kukuletea. Bwana Zuchu ameendelea kuonesha mahaba ya hali ya juu sana kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Bongo Media, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu. Bwana Zuchu ameendelea kuzungumza baada ya Zuena kusema kwamba anampenda Diamond. Ameonesha nia thabiti kabisa baada ya Bile Voba fundi manyumba mtaalam kuweza kumtania kidogo na kumwambia kwamba bwana, ungemzalia na mtoto Diamond basi ungeweza kumkamata vilivyo. Hatimaye Zuchu amekuja kujibu na akasema kwamba huyo dada ashukuru sana, nilikuwa mbali kikazi, lakini hata hiyo nafasi aliyoipata basi ningekava mwenyewe kwa sababu hakuna kipya ambacho ningeshindwa hapo. Sasa huu ni wivu wa mapenzi jamani, na ni dhahiri kabisa Zuchu anaonesha ni namna gani ambavyo anampenda Diamond kuliko ambavyo watu wanafikiri, lakini pia vile vile anampenda kweli kweli jamani. Mimi kiupande wangu naweza nikasema huba limekolea, mapenzi yamejaa, penzi limenoga, mambo yanazidi kuwa moto kuliko ambavyo watu wengi walikuwa wakijaji siku zote. Mambo kama haya wanakwambia ni mambo mazuri. Siku zote mambo mazuri hayataki haraka jamani, kwa sababu nguli wa muziki wa Bongo Flava tayari amekwisha mthibitishia mrembo huyo kwamba atamuoa. Basi Zuchu yeye kidogo anachokifanya ni kuweza kuongeza nazi kwenye maharage, kwa maana ya kwamba anaongeza mapenzi ili aweze nguli wa muziki wa Bongo Flava aweze kulitazama jambo hili kwa kina, na ikiwezekana aweze kumuoa mrembo huyo haraka sana iwezekanavyo. Mambo yamezidi kuwa mengi, mambo yanazidi kutaradadi, mambo yanazidi kuonekana hadharani jamani. Wapo wengi waliosema kwamba Zuchu hafanani na Diamond, lakini Diamond yeye anakwambia huyo ni mtu ambaye anampenda na anampenda kweli kweli kuliko watu wanavyofikiri. Na mimi naweza nikasema hapa ndipo ambapo tunakuja kusema kwamba Mwenyezi Mungu akikuinua basi hakuna wa kukushusha jamani. Hatimaye Zuhura sasa leo hii licha kwamba anapigwa maneno mengi, lakini nguli wa muziki wa Bongo Flava anakwambia namuhitaji huyo huyo mliyesema nyinyi hanifai, kwangu ananifaa, kwani huyo mnamuoa nyinyi? Mke ninayemuoa mimi Diamond si mimi Bongo Media, ila mke anayemuoa Diamond haolei mashabiki jamani, ni mke wake na yeye ndo anakwenda kuishi naye. Kwa hivyo yeye ndo atakayetazama na yeye ndo atakayeona namna ambavyo anaweza kuishi na mrembo huyo. Licha kwamba maneno yamekuwa mengi, mimi nasema kwamba tuseme tu ndaga fijo kwamba kila kitu acha kiende vile ambavyo wao wanataka. Kwa hivyo Zuchu ameweza kumjibu Zuena kwa kumwambia kwamba dada, pole sana, lakini hiyo nafasi ambayo umeweza kuipata, amini kabisa hata mimi ningeweza kuikava vizuri kabisa leo hii kuweza kuwa video vixen kwenye nyimbo ya mume wangu, basi usitake mpaka kumchukua mume wangu, hufanyi vizuri hivyo. Kwa hivyo Zuena, hembu chukua hayo maneno kutoka kwa Zuchu and then jiangalie na useme mwenyewe kwamba ni kweli Diamond unahisi utamfaa au unazungumza tu ili kutengeneza kiki. Zuchu tayari mwenye mali yake keshazungumza na kusema kwamba mume wake hayupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili yake, lakini kwenye masuala ya kazi yupo kwa ajili yako pia Zuena. Kwa hivyo namna moja ama nyingine Zuchu ameweza kujibu ili mambo yakae shwari. Jamani, naweza nikasema hali ni shwari na sidhani kama tena Zuena anaweza akajibu. Na Zuena alichombeza kweli kweli na aliweza kumchoma roho Zuchu baada ya kusema kwamba tumbo la Diamond limekatika vizuri. Jamani, hizi ni chombezo za Zuena. Kwa hivyo moja kwa moja unaweza ukaacha maoni yako kwa kile ambacho amekizungumza Zuena na alichokizungumza Zuchu. Unahisi nani alikuwa yupo sahihi kwa upande wake? Zuchu anakuambia hapana, usimsogelee mume wangu. Acha maoni yako bila kusahau kusubscribe ili tuendelee kupata habari zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Bongo Media.